Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Wana Yanga mpo? Na hii ni kauli ambayo napenda sana kuitumia kwa wana Jangwani, na huu ni ule wakati wa kuweka wazi mkakati wa usajili wa JSM waliosema watakwenda kusajili wachezaji wa ndani daraja A na wachezaji wa nje wa daraja la juu, na wakikosa angalau wa daraja B. Na wakasisitiza kwamba watatumia pesa kupata wachezaji hao. Hilo limetimia kwa usajili wa nyota wawili kutoka AS Vita na AS Vita, Tuisila Kisinda na kiungo mkabaji Mukoko Tonombe. Yanga ilihitaji winga mwenye kasi kwa waliomfuatilia zaidi Tuisila Kisinda wanafahamu lile bala lake hatari. Akiwa na umri wa miaka 20 tu, Tuisila alijihakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha AS Vita. Dogo ana kasi ya kimbunga, yani ile tunaita twist banae. Ha. Sijui wale waliosajili wachezaji wanaosubiri pension watamudu vipi kinda huyu? Lakini pia Kisinda atacheza upande mmoja wa winga na ule upande mwingine atakuwepo Faridi Musa. Mukoko ni kiungo mkabaji, huo ni sawa na Shishimbi wawili. Tena Shishimbi yule wa mwaka 2017 na sio huyu Shishimbi aliyeachwa leo. Bado Injinia Hersi hajamaliza kufanya yake, kwani anaelezwa akitokea DRC Congo ataelekea moja kwa moja Afrika ya Kusini kumfuatilia kiungo mwingine fundi kabisa. Lakini kumbuke vyema, ukiachana na Sagne Jacoba anayesubiria kutua, upo mpango wa kumsajili mshambuliaji mwingine wa daraja la juu kabisa, hapana shaka, na sio mwingine ni yule jamaa wa Afrika Kusini anayechezea Mamelodi. Jamaa yule nasikika ni Mturuki kama sikosei yani. No, sio Mturuki, ni Mrugwai yule jamaa, unaona. Alafu nasikia akipiga hatari yani, unaona. Kwa hiyo jamaa alionekana ameposti sana tu, yani Dismas Ten aliposti sana jamaa akiwa pamoja. Yani inaeleweka kuwa kwamba yule jamaa naye tayari wameshamalizana, yani kilichobakia ni kwenda kusaini tu mkataba, mambo yote yaweze kukaa sawa. Na hayo ni mawili matatu ambayo nilikuwa nakupatia wewe mwanafamilia wangu bora kabisa wa Raji Fun TV. Endelea kuifuatilia Raji Fun TV ili uendelee kupata yale mambo mazuri, yale mawili matatu ambayo bado yalikuwa hayajakufikia kwa wakati, mimi nakuletea. Niseme tu bye bye.